Kwenu. Simenielewa vizuri.
Kilua, lazima usikilize.
Mzee tuheshimu.
Uelewe kwamba mimi ninayo akili, siwezi kuuza na mabanda.
Mzee, ujue mimi sio mpumbavu wa akili kama
mwanangu Benta.
Mama nakimbia mimi farasi haingii ndani. Kachukue.
Ndio.
Subiri.
Alikuwa anaumwa, alikuwa kalala hivi kaanguka chali. Mimi
Sasa akifika mwambie aje nyumbani.
Sawa.
Lakini salama ipo.
Amani ipo shemeji.
Au vipi? Kuku wako mimi nitakupa. Naomba sasa hivi.
Sasa hapo mimi utanilazimisha hata huyo kuku nimtoe usologua.
Mese mmoja. Ehe, baba ulisema dada mbona mkali?
Maskini koma hospitali aishe.
Sijui nini mbona kibali.
Nangu nimekudanganya.
Umenidanganya. Haina noma. Sema haki ya Mungu wewe mwanamke wangu ni mzuri, sio siri. Ila kitu unachonifanyia. Unanifanyia kitu ambacho sijawahi kukiona.
Mimi na ustazi wangu hapa mtaani napita naonekana mimi jau. Yaani leo watu wanavyonijua mimi mpambania haki, jihadi. Watu wa jihadi waliokujitoa, watu wa huko mbali huko unakuja kunifanyia mimi mchezo uchafu chafu humu ndani humu. Wewe. Wewe. Genge.
Sema unafunga mume wangu.
Tafadhali. Naomba tafadhali chukua hatua. Haki, elimu. Nimesemaje hapo?
Tafadhali chukua hatua.
Haki. Safi. Nimefunga huu mlango, sio kwamba sikupendi, sikufagilii. Na kufagilia ila waheri waheri kuanzia sasa hivi wabii wabii. Nimesema wangapi wangapi?
Wabii wabii wangu.
Sasa hapa napoondoka naomba hivi, mimi na wewe mkutano umeishia hapa. Nataka ufate talaka yako kwa kaka yangu.
Mungu.
Songeta.
Baba. Alhamdulillah. Karibu baba. Karibu. Na bafua. Siwezi kukaa vizuri.
Jambo sana. Namshukuru Mungu kozi imeenda vizuri. Na wiki moja ya kuwa uraiani mkuu. Ni matatizo kidogo ya kifamilia. Nikiripoti nitakujulisha mkuu. Sawa mkuu.
Karibu. Karibu kae. Na bafua. Siwezi kukaa vizuri. Karibu.
Kimekukuta nini?
Ya duniani haya. Kaka, duniani haya.
Kilio.
Ndio. Leo mbona kai imeingia sana kichwani? Watu wana kilio. Wana kilio. Hapa lazima wazi na hivi vidogo vidogo. Watu wana kilio. Mbona kikilio? Sana ikawa. Kuche. Wewe vipi wewe? Wewe.
Unajua mimi naweza nikamchinja mtu yani nikaja masiara mimi nachukulia unajua yani vitu vingine unajua sometimes.
Wewe vipi babu?
Oya blaza eh.
Nakuja.
Gani hao? Muda wote nakuita afu sometimes hata usikii babu unakuwa gani eh.
Nakuja.
Njoo basi naye blaza na wewe.
Nakuja. Wewe, vipi babu?
Kile sometimes hivyo hivyo tu, hivyo hivyo.
Vipi? Asalamu
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Wabarakatuh. Alhamdulillah.
Nisikilize blaza, mimi sina time ya kuwaste. Si unajua zile?
Ndo nini?
Hivyo hivyo sina time ya
Ya kuwesti.
One time moja unajua blaza, mimi kuna vitu vinanichanganya, si unajua?
Ndio.
Yaani afu unajua mimi nafunga, unajua mimi Mwislamu pure, si unajua zile?
Kabisa mimi nakukubali unafunga.
Afu sometime moja si unajua mimi mazingira mimi nikibelieve nimebelieve, si unajua zile?
Ndio.
Shemeji yako sasa. Kwa hiyo unaona unanicheka.
Karibu.
Mimi sina muda wa kukaa, kimekukuta nini?
Sasa unajua katika harakati zangu za kupita pita hapa na pale, kuna jamaa mtaani hapa ajiita ustazi. Ana ubabe juu. Kwa hiyo anamuita OSTADHI MBABE, OSTADHI MBABE, OSTADHI MBABE. Sasa unajua mimi mdogo wako nina vidonda vya tumbo. Sasa yeye akikuona tu unakula unondomola, ye wa. Kwa nini ufungi? Wa, mnatakiwa mfunge mwezi mtukufu. Wa Ramadhani huu. Ye kila akiniona kajifahamika Usain Bolt. Tunadimwana tu. Tunakimbizana tu. Sasa leo katika kutafuta zangu huko kanikuta mimi sifanyi chochote, nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Mungu pia Mwenyezi Mungu sambi. Mimi nimefunga na nimwambia kabisa mimi nimefunga kaka. Kanikuta sifanyi kitu chochote. Yeye kafikia tu mwilini pu pu pu, kanifanya mimi yani kama zulia.
Kafa nani? Nani akufa? Na mimi nakuja kuambia issue za msingi, kafa nani sasa hapa?
Shemeji au taarifa hizi za msiba?
Afu sometimes wewe unasikiliza baba mdogo, ndio maana mimi sometimes tunagombana hivi hivi ujue.
Kwa hiyo niendelee kulia au kuna tatizo lingine tofauti?
Sasa huyo nani anakuambia amekufa? Mimi nakwambia shemeji yako kanisaliti, amekuja kunisaliti mimi leo. Ramadhani hii ninavyokuambia nimekuja kumkuta na yule boya boya wako yule unakaga naye, sometime moja namtoaga mbio, afu kumbe oya.
Yule nani yule nini? Bwana Lango.
Huyo huyo skeletoni.
Bwana Banzo. Asa yule imekuwaje yule? Asa yule pale amependea nini?
Mimi baba sitaki mjadala. Mimi ninachokitaka kutoka kwako, wewe umeshakuwa serikali.
Ila sawa tu kama sioni.
Mimi nimekuja hapa nitoe haki bini elimu. Si umenielewa babu eh? Sina mengi. Wala sijui ya nani ya Bakhresa.
Sasa ngoja sasa. Wewe kama una mengi, una manji, haina no. Sasa wewe sikiliza. Wewe usiende kumbarua mtoto wa watu kule.
Nimempiga na upande wa kanga, nimeutupia pale. Si umenielewa baba eh?
Ndo vizuri mwanangu, anapiga na upande.
Si umenielewa? Mimi ule kuvunja naweza nikamvunja.
Kweli. Afu ukimtengejua yule atakuwa kama ngadu, atakuwa anatembea upande upande.
Mimi hizo itikeli sizitaki ba mdogo, mimi nachokitaka mimi wewe na mimi nataka wewe uwe shahidi wangu. Nimwambie aje kuchukua huku kilago chake. Si umenielewa eh? Aje kila kitu barua yake ya kuondokea aje aichukue huku. Mimi msasi utaki.
Kama mashahidi wa Yehova.
Wewe sio shahidi wa Yehova. Wewe sio shahidi wa Yehova.
Mimi shahidi wa Ostazi.
Wewe shahidi wa mtume. Mashahidi wa mtume ndo wewe. Wa Yehova hakuna.
Umenitupa mbali huko.
Ndani. Ndani.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo ustazi analazimisha watu kufunga?
Umo anawalazimisha, yani anatulazimisha. Anatulazimisha kwa kweli yani.
Hebu nisikilize. Unapajua anapoishi?
Anapoishi hapo tu. Ukikuja hivi
Hebu nisikie. Sitaki unaonesha onesha hivi tu. Wapi anapoishi?
tatizo kaka naye tangia utoke depo na kidepo depo. Anakaa hapo mbele tu.
Simama juu. Simama juu. Simama juu. Ongoza.
Wewe ngoja nikuandalie ile afu nikinini iwe family life. Au vipi?
Wewe bwana andaa kila kitu ba mdogo, mimi hapa sitaki. Mimi umesikia sasa blaza? Wewe huko ukitoka toka na kila kitu shati ya saini, mimi kuandika unajua mimi sijui
Na wewe nakujua.
Ndio nakwambia uje uniandikie barua yangu ya kumpa ule talaka tatu. Andika hivi: sitaki kukuona mimi huyu. Sawa? Sitaki kukuona leo, mwakani, hata milele, ni kifo usije kuhudhuria msiba wangu. Andika hivyo hivyo. Andika hivyo hivyo sasa.
Hiyo, bwana mishe ngumu hiyo dingi.
Babu andika hivyo hivyo.
Naandika. Sio kaanza na mimi.
Maisha gani? Wewe andika kama
Leo alokuvuruga wewe safi sana maana haudili na mimi. Unaelewa? Nakuja.
Hamna dalili za mtu hapa.
Huyu atakuwa kalala ndani, swaumu kali. Yupo ndani huko kwake.
Hivyo wewe blaza una akili wewe. Si unaona mlango umefungwa kwa nje huu?
Ah, kweli. Ah! Atakuwa kwa kaka yake. Atakuwa kwa Chingili.
Twende. Ongoza njia twende.
Mwanamke anaitwa nani?
babu wewe andika tu majina yake, anaitwa sijui nani sijui nani huko. Mimi mwenyewe mke wenyewe nilifungashia kwenye viroba nikachukua nikaondoka naye. Mimi sijui hata jina lake. Wewe mimi nishamsahau mpaka sasa hivi nishasahau matatizo.
Sasa nyewe mmeoanaje? Mataa au? Sasa niandikeje? Guzani.
Wewe nani?
Mimi nani tena? Mimi naandika.
Wewe mboi wewe nani?
Wewe, mimi ndugu yako naandika.
Wewe tulia kwanza. Una ugeni wako sijui watu wa serikali huko.
Eh? Na serikali.
Utanijua tu mimi nani.
Sijui ndo anakuja kugonga mihuri sijui.
Mimi vikoba siko. Na sasa hizo.
Mtu wako huyo. Ehe, umeandika umemaliza.
Mtu wangu mimi natengeneza.
Wewe babu,
Wewe babu upo kwenye
wewe baba mdogo wewe nani?
Oa.
Tulia kwanza. Tulia wewe, tulia kwanza. Tulia. Baba mdogo tulia kwanza wewe.
Ngoja kwanza.
Tulia kwanza. Wewe mimi na wewe kwanza wewe.
Oa.
Usubiri sasa. Fanya wewe kwani wewe nani kwanza baba mdogo?
Ngoja.
Nisikilize, nisikilize.
Wewe baba mdogo wewe nisikilize.
Ngoja tulia.
Mimi.
Mnapigana kwenye serikali.
Wewe ndo unajiita Ustazi Mbabe.
Oya mboi, sawa, mbona tutambuani wewe na haya wewe umekuja na
Halo.
Wewe ndo unajiita Ustazi Mbabe.
nikwenda.
Lete mbwa 9
Mimi ndo Ustazi Mbabe, wewe ndo Ustazi Mbabe.
Ah, okay.
Sijini majinuni.
F4 na nini?
Nafikiri Banzo unamjua.
Askari 12.
Oya.
Njoo na askari 12.
Sikiliza ba mdogo.
Ongea na mimi.
Oya,
Banzo unamjua.
Oa, sikia. Sikia.
toa itakataka.
Mimi nishapiga simu nini? Defender 12 FF4.
Oya. Sikiliza. Sikiliza. Wewe sikiliza, ba mdogo mimi
Wewe ongea na mimi.
Oa.
Banjo namjua na wewe nani yake na wewe unifanyii chochote.
Okay.
Wewe unasemaje?
Sasa sikiliza.
Wewe unatakeje?
Ngoja kwanza. Baba.
Wewe
Subiri, anatakeje? Nataka nimsikilize ofa yake nasemaje.
ushawahi kunywa chai kwenye chupa ya chai?
Hata sio chai kwenye chupa ya chai.
Ushawahi kunywa chai kwenye chupa ya chai?
Ba mdogo, wewe unataka nini?
Eh? Nisikilize vizuri. Banzo mimi ndugu yangu, tena ndugu yangu kabisa damu.
Oa. Oa, wewe. Oa, babu. Babu, nitakubarua. Ondoka. Toka.
Ah, mwache kwanza.
Wewe
Toka.
Mwache kwanza. Mwache kwanza.
Oa, mimi nakirusha. Oa, mimi nakirusha.
nakutafuta.
Oa, mimi nakirusha.
Sikilize ba mdogo. Ngoja nimalize talaka afu nakuja kwako wewe.
Oa, mimi nakirusha.
Sawa eh? Nakuja kwako wewe. Sawa eh? Baba naomba talaka yangu. Paka na mimi naomba talaka mimi. Naomba nimpelekee talaka yangu.
Naye.
Naomba talaka wewe. Basi naomba talaka. Ah, naomba talaka hivyo mpaka watu wajue kama mimi tunataka talaka kumbe ndio kumpelekea mtu. Naomba talaka babu. Mpaka naomba talaka yangu. Ukiona dunia imechafuka ba mdogo, ndio leo dunia imechafukwa.
Sasa sikia, sikia, nisikilizeni. Nisikilizeni kwa makini.
Hoya nimekudwa.
Wewe yule wewe unamjua yule?
Mimi nimekudwa ba mdogo.
Unamjua? Ndio maana kuuliza unamjua kwa sababu hapa nimeita FF Force.
Yaani brother mimi nakudwa.
Ndio yani hicho ndo nimechanganya, yani nimepagawa. Wewe wanakukwedaje? Ngoja. Ngoja.
Mimi nakudwa.
Bata.
Ah, ba mdogo huruma soma lenzi.
Sio malezi. Na wewe kwa nini? Ngoja kwanza nimalizie.
Mali yangu kupigwa na pigwa, kukudwa na kudwa, kuibiwa na ibiwa, kugongewa na gongewa, yani baridi tu, au sio?
Yaruhusu. Baridi.
Ah, wananiweza.
Yaani hao sio wazee wa kuji Astrovista. Ana 7 kwamba si mke wangu.
Sikia.
Si mke wangu. Sa na kidoti. Kijoketi. Ataka hi. We, ostazi. We talaka yako. Sasa ataka talaka anaondoka. Sasa wewe talaka yako utakuja kuifuata. Maana mimi nimekuwa nimewaoa wote, wewe mkeo. Shauri yako. Ah, sio akanifuata. Makao makuu. Ah, basi warudishe kambini.
Mume wangu lakini. Mume wangu lakini si unajua tuko kwenye somo, lakini mambo mengine ni ya kufanyia naye ngumi.
Akililahi wa talahi wa bilahi. Yani utamuua mimi yule. Ngoja mimi yule nitachomfanya sasa mfanya.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, angalia na muda wenyewe ni wa saumu mume wangu.
Tena na sura yako wewe uniache hivi hivi mdudu kafiri wewe.
Mume wangu angalia basi na mwezi. Mbona ufanye hivyo lakini mume wangu?
We mshamba nini? Wewe uliuona mwezi? Ah, wewe uliuona mwezi? We. Usilete zeshen ipo kwenye motion mwenyewe mwenzako na attention kibao hapa yenyewe vile wewe wili wili. Ukiletea ujinga atakuvili wili. Hasa hivi.
Lakini mambo si yalishaisha.
Sasa nikwambieje? Hayaishi mpaka yaishe.
Mume wangu.
Tulia kuonyesha sasa Vietnam mimi nilishije. Hawa hawajajua kama mimi nilikuwa na mabomu, mimi ndo nilikuwa mtego wa mabomu kitambo hicho. Oya babu. Oya.
Mume wangu.
Nini?
Sasa mimi Chepe.
Naenda chepe, naenda kuchepa watu sasa, usinizuie baba. Sawa? Wewe ulikuwa unasikia sikia tu mumeo kwamba oa nimetoroka Muhimbili mimi mwenyewe hapa nimetoroka Muhimbili, akili zangu mbili 22 0.0 hakuna. Na nitakuonyesha leo kama kuna bwana kama mimi.
Mume wangu angalia basi na mwezi tafadhali. Usifanye hivyo, angalia na mwezi wenyewe huu wa Ramadhani. Alafu ni mchana, mbona unafanya hivyo mume wangu? Unaitia aibu sasa.
Wewe uliona mwezi? Eh? Wewe uliuona mwezi? Unakuja kuniambia mimi mdudu kafiri, wewe uliuona mwezi? Sasa tena usiongee, nitakuja nikucheke nikuweke mshamba blue kijani kwenda kushoto na kulia. Tena kaa huko.
Mungu.
Wewe. Albaduli shetani jini mbaya. Akili mbili akili zero digili cha.
Mume wangu lakini mwezi mtukufu, angalia na hali yenyewe mume wangu.
Nakwambia leo linakufa jitu, usiniletee ujinga.
Mume wangu angalia na
Wewe tulia. Tulia. Nitakuja nikuchimbie hapa nikukafiri sasa hivi. Supu ya kunguru kwenye mbuzi ya kwake. Shamba nini wewe?
mume wangu, mambo yalishaisha. Sasa unaenda wapi? Angalia na mwezi mtukufu kama mume wangu.
Sasa kama
Ni kelele za nini?
hayajasha yaasha mpaka yaishe. Huko mbali huko.
Mume wangu, mume wangu.
Mbali.
Mume wangu wewe.
Nenda.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Haya sawa. Jinga. Yaani leo niki haiwezi ikawa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atanisamehe, yani mimi sio kukudwa. Nini? Hivyo sikia zana, huku azana, huku. Inshallah Mwenyezi Mungu nimekusoma vizuri sana, nimenipa mtu wa kumalizana naye. Mimi watamalizia hasira. Yule jitu poli nitamaliza naye siku nyingine. Wewe.
Odi. Odi. Odi.
Oh, nani? Unafungia?
Odi odi.
Wewe. Ah. Vipi hapo?
Safi za saizi. Habari yako?
Salama salama. Kwema?
Amani.
Amani amani ipo.
Leo mimi nikikuleta taarifa ndugu yako.
Ndugu yangu.
Ndugu yako OSTADHI MBABE.
Ah, ustazi. Ah, sikia kwanza.
Ehe.
Mimi nishachoka hizo taarifa.
Sasa
Ngoja, mimi nimechoka taarifa hizo. Kila siku ampiga watu. Yeye usikapiga mtoto wa mtu kule. Kamvunja hii uti wa mgongo.
sikiliza. Safari hii kaenda kwenye ya kambini.
Kaenda kunya.
Kunya kambini. Aliyomchokoza yule mwanajeshi. Sasa alikuwa na sherehe pale mtakate laini ya 9 pale.
Huyo mwanajeshi. Kwa hiyo ustazi kaenda kunya pale.
Ehe. Huyo mwanajeshi mwenyewe mbavu limekwenda hewani.
Ah, choo kwani ustazi si ana choo nyumbani kwake yule?
Ametia tia fujo, mziki pale amekata kata nyaya. Kwa hiyo sasa wamempiga na mwanajeshi, unajua kupigwa.
Kwa hiyo kunya yani ameenda kuanzisha ugomvi.
Ameharibu kwa mwanajeshi.
Kisa ndio hiyo rushaloa au
Ndio hiyo hiyo paka DJ mmoja hivi kapigwa chepe hapa. Unaona nyaya zote zile pesa kwenye speaker kakata.
kakata.
Yeah.
Sasa yule mbona
PC na hiyo kaichukua katafuna. Yaani ibaki kidogo tu aombe maji anywe. Lakini sasa mwanajeshi mwenyewe akaenda pale
Mbona yule mchizi wa kutafuna tafuna.
akaanzisha sasa, amepigwa kisasa yule ndugu yako. Ehe, kwa hiyo sasa hapa ninavyokuambia nimemwacha pendo, ameshamkunja mkunja tayari, wamemtia katika buti ya gari, safari nyumbani kwake mwanajeshi. Sasa sielewi huko sijui kinaendelea kitu gani tena. Sasa mimi nikikuletea taarifa hiyo.
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja kwanza. Tulia kwanza. Sawa. Unajua hapo ushanivuruga.
Yule kwa hiyo ameenda kuanzisha ugomvi.
Ndio ameenda kuanzisha ugomvi.
Wakamkanda.
Wakamkanda kisasa. Na amekandika kweli.
Sasa yule Jihadi anapiganaje kipindi hichi Jihadi yule jamani, nimeshaongea nimechoka. Shika kwanza.
Nini tena?
Sasa mimi nafanyaje hapa?
Sasa wewe si mtu wa serikali?
Ngoja.
Wewe si mtu wa serikali?
Ase babu,
Kamsaidie kule ndugu yako, kamsaidie kule ndugu yako. Tatizo nini?
serikali ina ngazi, kuna mjumbe kina sisi sasa hapa.
Aha. Aha.
Wajumbe vijana kina mtulia. Unaona? Kuna wenyekiti, wenye visturi, afu ndo wanakuja ngazi za juu au mapolisi, majeshi. Sasa hapa mimi naenda kuongea nini?
Sasa sikiliza. Wewe si mwenyekiti, mjumbe.
Mjumbe.
Wewe si mjumbe wa serikalini. Sasa nenda kamtetee kule ndugu yako.
Namjua.
Ukichelewa tu unajua wale pale walivyokuwa wale wajomba, ukipoteza dakika 5 wanakuletea tu jina tu hapa.
Najua. Ndio tayari.
Unapanga muda kwenda kumsindikiza.
Au inakuwa kama nani Katoliki. Basi sawa, mimi nashukuru kwa taarifa.
Haya sawa bwana.
Haya.
Haya.
Wakina Shila watu ni. Ila safi sana ujumbe usinge. Sasa mimi namteteaje? Sasa mimi nafanyeje hapa jamani? Da. Huyu kanivuruga. Ah, huyu hajui kama wafu watu wa vijijini bwana. Mtu hajui kama kuna ujumbe, udiwani, uwenyekiti, mwenyekisturi. Mimi naanza na nani? Wewe unakuja kunitegea majeshi. Nipige nani? Nipige Mtulia. Mjumbe mwenzangu ana lolote. Mbwa tu kama mimi. Muungwana. Muungwana wa blandi. Changanya. Yeah, wenzee, kijana huko jihadi, yeye analeta jihadi huku. Unaletaje jihadi? Wewe kipindi hicho ulikuwa wapi? Wenzao wanapigana, si ungeingia tu pa. Ungepigana moyo wako ingeisha. Enzi za mama hizo unapigana pigana jihadi. Umepigwa wewe jihadi. Enka hapa kapa. Vitu vya samani. Hapa niende kwa nani hapa? Ah, kama mmekubamba sema ah. Shambamba. Dade.
Wewe, hebu niambie. Kilichokufanya umenikimbia pale ni kitu gani?
Wapi?
Sikia, usijifanye mtoto mdogo. Niambie kwa nini ulinikimbia?
Mimi brother, mimi kiukweli mimi sikukimbia kwa sababu wewe si uliniambia nikupeleke. Mimi kweli pap nikakufikisha paka pale. Nilipokufikisha pale, mimi nikaona hapa ngoja kwanza nipige hatua zangu mbili nyuma, nikakaa kwa sehemu. Mimi sijakukimbia, mimi kuna sehemu nilikaa, mimi nikukimbie brother mimi. Aka.
Kwa hiyo pale ulipaa wewe, hujanikimbia ulipaa, si ndo manake? Au uliruka? Alafu utoto utoto mimi sipendi. Unajua maisha yangu yote mimi utoto sipendi.
Ndio, mtoto upendi.
Alafu ujue yule ustazi ana akili timamu, sio chizi yule.
Yule ndio, yule ni ustazi. Hawezi kuwa mpumbavu, anakuja mpumbavu wakati hata ustazi. Yule ni ustazi, sio mpumbavu.
Na kauli amezungumza kuwa wewe una mahusiano ya kimapenzi na mke wake.
Kusemaje? Mimi
Yule sio mpumbavu unajua. Wewe njoo. Njoo hapa kaa.
Wewe unaenda wapi? Afu ana kelele, anazunguka zunguka.
Wewe tena.
Mimi kaka. Nimekuja hapa, I need for helpness.
Nisikilize.
No.
Ongea haraka, mimi na kikao cha kifamilia hapa na ndugu yangu.
Ah. Kwa chukua. Huyu ndo ana tatizo. Mimi nakwambia huyu ana tatizo.
Oh, nyie. Wewe sikia. Nyinyi. Kumbe nyinyi mnajuana ujinga wenu mnaofanya, si ndo maana yake?
Asikia.
Ndo maana yake.
Huyu hapa. Oh, kila kitu yeye. Sasa mimi bwana, ujue sasa hivi hapa mimi nishakuwa mjumbe.
Muongo wewe na ujumbe wapi na toka lini ukawa mjumbe?
Ngoja.
We sikia. Twende kwenye pointi.
Pointi, bwana, mimi bwana nina matatizo. Au vipi? Na matatizo mengi sana ambao hapa mimi siwezi kueleza mbele ya hadhara. Wanakuambia usimwage kuku kwenye mchele wengi. Umeona? Sasa mimi nataka tuongee hapa. Dochi vele.
Sasa ongea hapa hapa kwa
Wewe nimekwambia kaa kimya. Kaa, sikiliza. Twende. Sikiliza wewe.
Bao linawasha.
Hamna kuondoka hapa.
Njoo afu hapa mtengeneze.
Hapo hapo nikukute.
Ushapata mshahara?
Wewe hayo hayakuhusu, twende tuongee.
Kuhusu kama napi. Bwana, mimi hapa nina changamoto. Unaona? Nina changamoto yangu. Kuna tatizo limetokea la kiserikali. Umeona? Mambo ya serikali ya ujeshi. Yule ndugu yangu yule kama unamjua? Yule nani? Ostaz. Alikuja siku hiyo mkaanzisha vamshi pale, mkapigana pigana sana kwenye kasiri yangu.
Okay, anajiita Ustazi Mbabe.
Huyo. Yule jamaa yule alikuja nyumbani. Eti nyumbani. Alienda kwao. Baada ya timbwili timbwili pale kwa maelezo lakini. Sasa alienda akachukua Wema eti Wema, Sepetu ili aje kukunini kukubararua nao. Sasa njiani akakutana na Rushalo, watu wanaoana nini? Mziki umefunga mitaarabu, miuno. Sasa mwezi huu na yule anapigana pigana sana jihadi. Akaona aanze nao. Wale ndo kama ufei. Akitoka hapo yeye anakuja kwanza na wewe. Basi bwana akakuta laptop pale ya DJ kaimegua. Unaona? Mziki akatia moto. Umenielewa? Imeenda imeenda pale akachukua zile nyaya zile za mziki akazing'ata.
Huyu baba muongo anayumba yeye kama maneno anayoongea. Muongo huyu.
We.
Bila gani?
Rudi kule.
Rudi kule, wewe umeambiwa kaa kule, usicheze ngoma za wakubwa.
Endelea bwana mjumbe.
Umeona? Akachukua yule sana mifumo kama nini? Kuna movie fulani hivi watu wakina Saw wanatoka maradi. Sasa yule pale ana nguvu kama zaradi. Kang'ata nyaya zile pale, hajapigwa shoto yani.
Du.
Usigune. Hapo hapo tena akampiga DJ. DJ anangeu hapo. Kampiga ile Sepetu.
Sepetu ndo nini?
Sepetu Wema. Chepe, chepe. Sasa ilivyotokea pale akaja yule mwenyewe baba shughuli na ndugu yake nani? Ndugu yake nani? Mtu wa shughuli, yani yule mtoto anayeoa babake. Ndio kama nyinyi wajeshi wajeshi nini? Kufika pale bwana, yule mwanajeshi yule akamkamata ustazi, wakaanza kupigana pigana pale, akashindwa ustazi, kashindwa kuyayuka kama ninja. Yule si mtu wa jihadi kina Osman Maalim. Mr. Osman Maalim. Hao hao. Umeona kakamatwa hapa ninavyoongea yupo kwa mjeshi ndani. Sasa mimi nimekuja hapo kwa msaada kwa sababu pale vimeharibika vitu vingi, ujue redio kachoma moto. Zile nyaya ndo ameng'ata nyaya.
Nisikilize bwana mjumbe. Na kuheshimu sana. Twende kwenye pointi.
Ndo ni
Unazunguka sana.
mpaka jasho unatoka. Ujue kuongea nawe kipaji, ujue nyie watu wakubwa. Sasa mimi bwana nataka msaada wako. Jua nyie mna lugha zenu zile za kiujeshi jeshi nini na nini. Unaweza ukaenda pale ukaongea naye.
Hapo hapo kaka, hiyo kazi mwambie ana hela.
Da.
Hela anayo ili mradi tukafanye hiyo kazi. Kumtoa mtu bure bure sio rahisi. Kanipiga sana unajua ndugu yake huyu. Kanipiga hiyo hela kaka, fursa hiyo. Tupite na fursa.
Kwa kabila gani huyu, mbona elewi?
Rudi kule.
Wewe msaada.
Nisikilize bwana mjumbe. Nisikilize. Ndugu yako ni mhalifu. Ndugu yako ni mhalifu.
Kwamba
Kwa sababu haiwezekani akavamia raia ingawa yeye mwenyewe ni raia. Na siku zote raia anayevamia raia wenzake huyo ni mhalifu.
umesikia blaza? Yaani wewe umeshindwa kuelewa kitu.
Mwenye makosa ujue mdogo wako. Yule ndo alimchukua mke wa yule jamaa.
Hapo ndo unapokosea. Yaani hapo ndo unapoharibu.
Wewe, njoo, njoo, njoo.
Wewe mke hujamchukua, njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo.
Kwa mke wapi mimi
Chuchumaa chini.
Njoo.
na mtu?
Ah, chuchumaa.
Chuchumaa chini. Chuchumaa chini.
Chuchumaa.
Nakumbuka nilikuuliza nini blaza?
Ulizwa nini?
Huyu hapa mimi maswali.
Wewe chuchumaa chini.
Kaa chini.
Kumbe wewe ulikataa jeshi kwa sababu ya kutembea na wake za watu mtaani, uongo?
Hamna kaka.
Kumbe kaa chini.
Wewe mimi
Wewe unaniambia nini?
Unatembea na wake za watu, unacheza kamari, mwezi wa Ramadhani haujaji. Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Afu atembee na wanawake za watu tu, anatembea pia na kibegi kama country wizi.
Nisikilize mjumbe. Umeongea vitu vingi sana. Ila vyote ulivyozungumza, pointi ni hii tu ya ndugu yangu.
Ni kabisa kabisa. Kabisa.
Sasa mimi kawaida yangu sisaidii wahalifu. Nitafanya kwa sababu ya ndugu yangu.
Ni kabisa. Huyu.
Tukubaliane. Mkifanikiwa achaneni na ndugu yangu.
Huyu ndo achane na sisi. Si hata tumfuatilie ujue.
Wewe, umesikia?
Umesikia? Umesikia?
Umenielewa wewe? Acha shobo na wake za watu. Acha.
Sio bwana.
Shobo na haki za watu, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tufanye
Utapaswa.
Wewe.
ndio.
Kuna manyororo.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi? Kufanyaje sasa? Ah, msaada wangu. Eh bwana, tunaanzia kwa nini? Kwa hoja.
Hivyo wewe waliangalia kweli kukupa wewe ujumbe?
Ndo hicho hicho kimenifanya mimi nisiende peke yangu, nije kuita kage ubavu.
Sawa, twende. Mjumbe atukane. Twende, twende, twende.
Twende.
Serikali itukane.
Serikali haitukani.
Twende.
Ah, mimi nimetokea huku. Twende.
Oh, nyie sikilizeni sasa.
Ndio tuna
Mnanichanganya ujue. Sasa jizungukeni hapo, mkishamaliza mtaniambia.
Huyo ndo anachanganya mada. Kwani
Sasa huku au huku?
sawa, katika safari yetu kwani lazima awepo.
Lazima awepo.
Huku huku maambiwa utapigishwa kitu na chuma.
Leo tunaweza nikashuka nyororo, huyu ana mizambi kibao mwezi huu.
Wewe una
Twende. Kwa nini huku? Twende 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 twende. Twende. Twende nani mjumbe? Eti mjumbe. Askari. Twende. Alafu huyu kwa nini achukue wanawake za watu? Usichukue wanawake za watu.
Poa nyie, mtawachanganya.
Atakuchanganya.
Twende.
Twende. Njoo. Ndio yupo yani ndani kwake anaishi humo jamaa. Wewe nani mwenzio?
Kapteni. Kapteni.
Nini?
Kapteni.
Nani anaenda kinanga nanga wewe?
Yule kakako mbona hata hamjafanana?
kwanza
Mfanani? Mfanani.
ngoja kwanza. Hivi wewe kaka na ujumbe wapi na wapi? Huu ujumbe umeupata lini wewe?
Alafu mimi mwenyewe nimeshangaa, mimi ujumbe umenikuta nyumbani. Kuna watu wanachaguliwa huko, wanaua watu, wengine walozi walozi. Mimi umenikuta tu ujumbe wangu, si unajua? Wewe unajua ulitembeaje na mke wa ustazi?
Yaani hapo
Ulipata nguvu gani?
Tutambuane.
92 kikosi cha jeshi. Cheo changu meja.
Jambo sawa.
Tulie. Sikia kapteni. Najua ujio wangu utakustua sana.
Ndio mkuu.
Lakini kuna jambo ambalo limenileta hapa. Sio rasmi sana lakini ni lazima nilifanye.
mimi nilikutana naye njiani katika harakati zile za mtu mweusi, pilika pilika zile za kutembea tembea, si unajua sisi waburuza miguu, umeona 23.
Hiyo harakati 45.
Umeona?
Njiani yule sasa akaanza, mimi nakupenda sana wewe, nitafurahi nikiwa na wewe, umbo lako linanipa kiu. Okay baby, naomba unielewe.
Akasema aka mimi naogopa kama mume yeye alishampa.
Na umo. Sio mume.
Mume alimpa, kwa nini utembee na mume wa mtu? Mume wa mtu, mke wa mtu.
Na mtusi.
Wewe, afu unajua hii zamu umeleta wewe. Unajua hilo?
Zama nimeleta mimi wakati zama umeleta wewe nyumbani kwetu. Wewe si umetoa nyumbani kwetu kuja hapa kusaidia.
Alotembea na mke wa mtu eh?
Nakwambia hapo ndo unapo sijatembea.
Ungeshukiwa na nyororo wewe, yani ungepazwa.
Kama kawaida naona mnaendeleza ujinga wenu.
Ah, huyo anaendeleza. Uja. Ah, sukumani sasa hata kanumba. Vipi? Pole pole. Pole, jisikie uko nyuma. Wewe bwana niache bwana.
Ndio mkuu. Nashukuru kwa ushirikiano.
Haina shida mkuu. Shukrani mkuu bwana.
Naomba mkuu mimi niendelee. Haina shida.
Shukrani, endelea.
Inshallah shehe wangu. Inshallah.
Bwana shehe bwana, sisi tumezungumza kiundani. Ehe, kuhusu swala lako bwana, msameane kama binadamu. Ndio maana nikaenda kuomba kiongozi hapa aje tu tukutoe.
Mimi nashukuru, niseme tu inshallah shehe wangu, shukrani sana na Mwenyezi Mungu ajaje.
Kabisa.
Maana bila nyinyi mimi hapa isingetoka.
Kabisa.
Inshallah. Inshallah sana shehe wangu. Inshallah.
Huku uache jihadi. Msipigane pigane majihadi, jihadi walipigana Isisu.
Kweli.
Sasa wewe unapigana pigana jihadi. Bwana, nimezungumza naye huyu, msameane kama binadamu. As long as mnaishi msameane, sawa?
Inshallah. Inshallah.
Wewe mpe mkono. Hata shike she.
Wewe toa mkono huo.
Masikio. Toa mkono mpe huyu.
Mpe mkono huyu.
Shukrani bwana Sheikh.
Msameane.
Ili kafiri, wewe mimi sidili nalo wewe. Mimi haina hiyo, wewe ukitaka unapotaka baridi.
Action.
Wewe ushuti. Okay. Asanteni kwa majina, naitwa Elikana Edisoni Mwasele. Ya, ni Mnyakyusa na Mkristo, ni Mkristo pure. Tunashukuru sana mpaka hapa ilipofika. Tunashukuru sana kwa wapenzi watazamaji wa OSTADHI MBABE. Tunashukuru kwa jinsi mlivyoipokea. Shukrani sana kwenu na shukrani kwake sana hapo Chingili.
Chingili mlevi.
Ya, shukrani sana kwa vile hajamoka mbele hapo. Ila tunatoa shukrani zake. Nia na madhumuni ya kurekodi video hii, kwanza imadi mjue kwamba tumefikia ukingoni mwa movie yetu ya OSTADHI MBABE series yetu, lakini sio mwisho. Kama endapo comment zikawa nyingi hapo chini na watu wakahitaji mwendelezo, ni kwa sababu tumeishia mwisho, ni kwa sababu Ramadhani yenyewe ndo kama hivi mnavyoona ndo mwisho wa Ramadhani sasa hivi. Ila kama mtahitaji kwa mwendelezo, sio swala digili chali, tutaendelea nayo mpaka mbele, sawa eh? Mimi nitakuwa sina maongezi mengi sana zaidi ya hayo, ila niseme tu shukrani sana kwa upokeaji. Msione kimya, tunasubiri komenti zenu na like zikifika hapo hata K20 kuendelea huko, sisi tunaenda na nyinyi au vipi wanangu?
Imekaa iko hivyo yani.
Tunaenda nao eh?
Fresh.
Tunaenda nao au vipi Chingili? Tunaenda nao tunaenda
Naenda nao.
Tunaondoka nao.
nao
Kwa majina anaitwa Mshiti Akida. Ndo kama hivyo hapo kupenda niite Banzo Bazoka. Hii ndo crew ya Chingili Mlevi Gang.
gengi,
Hili ndo gang la Chingili Mlevi Gang.
tupo geng geng.
Sikia, iko hivi, kuna kazi nyingi sana zinakuja. Kuna kijana mchawi, kuna mjumbe Chingili.
Ndio.
Mi comment na mi like utakuangusha hapo chini pamoja na misabu sikilaiba. Umesemaje hapo?
Sabu
Subscribe babu.
Hivyo hivyo babu.
Hivyo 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 Pale unagonga na ile, yani pale unakuja na nyundo unalitandika na ile kengele ambum kwenye simu yako.
Subscribe kile chekundu kile.
Umeona? Ukigonga ile subscribe pale na comment na like ikiwa mingi mingi pale. Bwana ndio unatupa na sisi moyo kukupa kazi juu ya kazi na kazi na kazi.
Alafu umesahau kitu kimoja. Bwana, samahani kwa wale Waislamu, sawa? Mimi ni Mkristo nimesema. Elikana Edison Mwasele. Sawa? Kama kuna sehemu nili mistake ilikuwa ni kwa ajili ya kufundishana, sawa? Na pia mimi na imani mambo yatakuwa yanaenda vizuri kama pale mkaona nini? Huu nishajua nivae kofia. Sasa shesi niko katika maswala. Kwa msijali, tutaletea movie mpya. Kuna movie kabla hii inakuja, kuna movie inaitwa Kijana Mchawi kama alivyosema. Au sio boss? Bwana huyu ndo mkurugenzi wetu anaitwa Bwana Junior Fishi. Yeah. Mzee Foundation. Ndio tupo naye, ndo mkurugenzi wetu. Mkiona gang gang inakaa vizuri, ni huyu producer wetu ndo vizuri anafanya mambo yote.
Teacher, tumalize leo leo.
Na imeisha.
Eh?
Nini? Babu usije ukaona umenichafua chafua hivi kama unaniweza. Oya, sisi tutalianzisha hapa. Oya mzima kwanza tuona ngoja.
Ah bwana, kabla hujazima kuna kitu kimoja kidogo, japokuwa huyu bwana kanitambulisha kwenye upande huo, ya anafanya vizuri kwa upande wangu, lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Muungwana Studio. Zote ziende kwake kwa Muungwana Studio, mwanetu sana, mwanangu sana. Bwana Muungwana Studio, popote ulipo mimi nakukubali sana mwanangu. Yaani wewe ndio sio bwana.
Mwanangu, Oya.
Niko hivyo.
Oya.
Shout out boss.
Oya.
Baba huyu ananitisha.
Oya.